Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Niko poa ndugu yangu, niambie.
Au sio?
Yeah.
Tumekuwa wote visiwani, tumerejea bara Dar es Salaam.
Mungu ni mwema, tumeenda salama na tumerudi salama, sio kwa ujanja wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake yeye na kudra zake. Ukizingatia bahari kwa imechafuka sana, wewe mwenyewe uliona, watu wengi waitapika sana.
Of course.
Kufika Dar es Salaam salama bila kuwa na kadhia yoyote ile katika safari yetu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Bana Dokta, kilichotokea kule visiwani Zanzibar tumekiona uwanja wa Amani baada ya Simba wanasema kisichoriziki akiliki, ubingwa wa kombe la shirikisho umeondoka na RS Berkane. Kuna namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa mtandaoni, ikiwaonyesha mashabiki wa Young Africans, lakini pia msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe wakiwa wamefanya sherehe na kufurahia ubingwa wa RS Berkane. Kwa kweli unasemaje Dokta? Na ukasema huu ni upuuzi, uone mashabiki wa Simba kufanya hiki kitu, kwa mujibu ambacho umekiandika. Kwa kweli hiki umekionaje Dr. Mohamed?
Kwanza ni ushamba wa kiwango cha lami. Yaani ni ushamba wa kiwango cha CAF na FIFA. Na ni ushamba au puuzi ambao unafanywa na wenzetu Yanga Afrika ambao huwezi kukuta dunia yoyote unayokwenda wewe. Upuuzi unaofanywa na Ally Kamwe na kina Godi Yanga, wale influencers wake, kina Kevo Movichi, Kizinga, Mzee wa Mokoto, Mwalimu Yanga mwenyewe, Uchebe wa Yanga. Yaani huwezi kukuta kwenye dunia yote ya mpira wa upinzani. Ni upuuzi wa hali ya juu sana. Simba kutolewa na Simba kunyimwa taji na CAF imepitia mazingira mengi sana. Nyewe wenyewe mmeyaona. Wewe mwenyewe ulikuwepo siku ile uwanjani. Unaona kile ambacho kimetokea. Sisi utani wetu wa Simba na Yanga hatukatai, upo. Ni utani wa jadi ambao umeishi zaidi ya miaka 80. Na utani huu ulianzishwa na babu zetu na babu zetu. Na ni utani haswa haswa. Lakini kuna vitu vingine vitakavyo kupite. Mpaka unafikia hatua ya kwenda kuwapokea wageni, unavaa jezi zao, unajiita na wewe ni Mwarabu, unaandaa inaitwa nini, ilikuwa ni kahawa gwara. Unaona vizuri? Unafurahia wenzao kupoteza taji, ukiwa entertain Waarabu for which benefits? Mashindano ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka hela. Mashindano ambayo taifa litamani kuona mwakilishi wa taifa hili anachukua taji la Afrika ili taifa liheshimishwe kwenye mizania ya soka Afrika. Leo Ally Kamwe anageuka kuwa kihoja na kuwa mtu wa kwanza kama comedian kuentertain Waarabu for which benefits?
Rudia hapa Dokta, kwamba Ally Kamwe
Anageuka kuwa kihoja kuentertain Waarabu, kuwasupport Waarabu baada ya kupata ubingwa, yeye anasherehekea kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi yapi? Unalipa shilingi ngapi wewe kusherehekea hicho ambacho wanakifanya Berkane na dhuluma ambayo wameifanya ya waziwazi? Wewe unalipa shilingi ngapi? Watu wana maumivu kwenye moyo bado hajapona. Wewe tunaenda unaandaa eti party, unaenda ameandaa party kwenda Zanzibar kusherehekea na Waarabu wenzie Zanzibar kwa RS Berkane kupata ubingwa.
Waarabu.
Huyu mtu yuko vipi huyu mtu? Nyemba, mbona iko sawa sawa?
Ally Kamwe
Haiko sawa sawa.
haipo sawa sawa.
Kuna shida pahala kabisa nakwambia. Kwa sababu wewe ni kiongozi wa timu, tena ni msemaji wa klabu.
Msemaji wa klabu.
Unajua kidogo wangefanya hivi vituko wakina Godi Yanga na kina Kevo, ungesema ni utoto wale ushubwada. Waache wafanye.
Utofauti wa Ally Kamwe na mainfluencer uko wapi?
Utofauti na Ally Kamwe, huyu ni msemaji wa klabu, tena klabu kubwa, klabu ambayo ipo kwenye mioyo ya watu wengi, klabu ambayo chochote unachokifanya kina reflect klabu yako ndio imekutuma.
Young Africa.
Kwa Ally Kamwe ametumwa na klabu kwa mantikio.
Tunaweza tukaamini hivyo.
Unaona vizuri? Hicho chokifanya kwanza sio kitendo cha kiungwana hata kidogo.
Mpaswa.
Vitendo kama hivi huwezi kuvikuta Simba. Mara ngapi Yanga Afrika wamefeli kimataifa? Uliona Simba wanaandaa party?
Of course hakuna.
Huwezi kukuta upuuzi kama huo. Viongozi wa Simba ni viongozi wanaojielewa. Viongozi wa Simba ni viongozi wenye weledi, wenye staha, busara, na hekima juu viongozi wa Simba.
Dokta.
Plus mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye busara, hekima, weledi na maarifa juu kama mimi hapa.
Dokta.
Huwezi kukuta vitendo kama hivyo wanaofanya Yanga sasa hivi vya kitoto na vya kijinga wanafanya mashabiki wa Yanga wa Simba.
Tutafika huko, tutazungumzia vizuri sana. Tuizungumzie kauli ya Ally Kamwe kusema kwamba yule refari ndio yule ambaye alichezesha mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns na akakataa goli la Stephane Aziz Ki. Tumeona jana ameibuka na kusema kwamba lile goli alilofunga Aziz Ki ni kweli wameungana na refari, lilikuwa si goli, na kusema kwamba hatuna deni na refari. Kauli ya Ally Kamwe, ile mechi tumeona mchezo unakwisha, lawama nyingi zimeenda kwa refari, mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, na kusema kwamba refari aliwadhulumu goli lao. Leo hii Ally Kamwe anaibuka na kusema kwamba lile lilikuwa kweli si goli, wanaungana na refari, na kusema kwa hii kauli kwanza, dokta, ipoje kwa msemaji kama Ally Kamwe?
Ni mnafiki Ally Kamwe.
Ally Kamwe?
Ni mnafiki. Na sisi Waislamu tupo open. Alimunafiki salasa tu. Munafiki ana sifa tatu. Akiongea au akizungumza anazungumza uongo. Zipo video za marejeo zinamuonesha Ally Kamwe akililia maamuzi mabovu aliyofanyiwa na yule refarii wakati mechi yao na Mamelodi Sundowns South Africa.
Mamelodi Sundowns.
Zipo, na ukizitaka mimi nakupa.
Tunaweza tukazitoa hizo video hivi sasa, dokta.
Zipo. Tutashare na wewe hapa kwenye video watu wazione. Unaelewa? Ally Kamwe akilalamikia maamuzi mabovu ya refarii baada ya kuwanyima goli la nani? Lakini Stephane Aziz, rais wa CAF, alishakuja Tanzania kutembelea miundombinu ya TFF.
Of course.
Aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana lile goli, akasema ni clear goal. It was a clear.
Goal.
Na Ally Kamwe na Privadinho mwenye mwanya waliposti kwenye peji zao za Instagram. Leo wanakuambia wanaungana na refarii lile ni goli sahihi kwa sababu ya maamuzi mabovu kama yale waliofanyiwa, yale wamefanyiwa Simba watani wao.
Kwamba lile lilikuwa kweli
Ni upuuzi wa kiwango cha rami.
Na kusema kwamba refari tumemsamehe.
Kama lilikuwa sahihi, kwa nini wamsamehe?
Kwa nini waandike pale tumemsamehe?
Kwa nini waandike tumemsamehe?
Tunaweza tukafikiria kidogo hapa kocha, dokta.
Ndo nakuuliza, kama unachokisema ndicho hicho ambacho anakimaanisha kwamba refari alikuwa sahihi, goli lile lilikuwa halali, kwa nini waandike tumemsamehe? Kwa akili ya kawaida kama ya kwangu ndogo, maana yake anaongea vice versa. Umeelewa? Maana yake lile lilikuwa ni kosa, sasa kwa sababu amelisawazisha kwa upande wa Simba ndio wamemsamehe. Umeelewa vizuri?
Of course nimekuelewa vizuri sana.
Yes, kwa hiyo cha kusema kwamba sisi Yanga tumeshazoea. Wanywa supu ndio wao, waandika mabango ndio wao, watu wa vijembe ndio wao, warushiana vijembe kama tarabu ndio wao. Yaani kila kitu Yanga Afrika. Sisi tumemwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu dhuluma ya waziwazi juu ya matokeo yetu tumeyaona.
Of course.
Refari ametunyonga goli halali, amelikataa Steven Desse Mukwala. Refari ametoa kadi nyekundu ya mchongo kwa Yusuf Kagoma ili kutupunguza nguvu, na refari ameshindwa kutupa penalti halali. Maamuzi mengi alikuwa akiyafanya ni kuwabeba RS Berkane. Anakwenda kupandikisha beki letu la ufundi, atoa kadi kama njugu. Kama ipo kule kliniki ya watoto RCH. Unaelewa vizuri?
Sahihi.
Anatoa kadi kama njugu. Refari wa mchongo kwa maelekezo ya bosi wao. Labda nikukumbushe tu, kuna bwana mmoja alionekana kwenye video wakati mpira umeisha, yupo na waamuzi.
Klipu zilitembea sana.
Yule bwana unamjua nani? Alivaa miwani.
Hivi sikufahamu vizuri.
Kumjui? Kwenye Instagram page yangu leo niliweza kushare picha yake. Yule bwana. Niliweza kushare picha yake na nikaandika baadhi ya ujumbe kuhusiana na yule bwana. Unanielewa vizuri ndugu yangu Ernest? Yule bwana kwa watu wasiomjua ni huyu hapa.
Tunaweza kuwaonyesha hapo watazamaji.
Unaona? Labda Sanga jaribu
Sanga.
Sanga labda ujaribu kuview hapo watu waweze kuiona hiyo picha.
Muonyeshe
Huyu bwana ni mmoja wa viongozi, wewe nadhani huyu hapa.
Of course.
Umeona na miwani yake ndio. Huyu bwana ni mmoja wa viongozi wa juu wa mpira wa klabu ya RS Berkane. Kwa timu ya RS Berkane ni uongozi. Baada ya yule makamu wa rais wa CAF ambaye ndio mmiliki wa timu ni huyu bwana.
Of course.
Yuko wako wawili na wazee wawili.
Umeona?
Mm.
Na wazee wawili.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo cha msingi cha kuzungumza ni kwamba huyu bwana yupo kwenye uongozi wa RS Berkane, lakini pia yupo kwenye uongozi wa shirikisho barani Afrika. Na kama unakumbuka hata makundi alikuwepo wakati makundi yanapangwa.
Mm. Of course.
Unaelewa?
Mm.
Alikuwepo wakati yanapangwa makundi. Unaona?
Mm.
Makundi ya kwa maana yake shirikisho la soka barani Afrika, shirikisho la soka barani Afrika halipo huru kama ambavyo halipo huru kama ambavyo tunaaminishwa. Halipo huru kama ambavyo tunaaminishwa. Unaelewa vizuri?
Mm.
Shirikisho la soka barani Afrika lipo kwenye mikono na makucha ya Waarabu kutoka Morocco na Misri.
Mm. Imeweka mkononi.
Kocha wetu aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Mroche alishawahi kuzungumza kwenye AFCON kwamba soka la Afrika lipo chini ya taifa la Morocco.
Mm.
Wa Morocco ndio wanapanga kila kitu na kuamua. Ni kweli walifungia na mimi sasa.
Ah.
Matokeo yake wakampiga bani yule kocha mechi ngapi? Mechi 8.
Of course.
Zilikuwa mechi 3 pamoja na faini ya dola 10,000 kama unakumbuka.
Kama mechi tatu hivi, sio nyingi sana of course. Eh. Mm.
Ndio kafu na silaha yao kubwa ni kufungia watu ili maovu yao usifanye, usiyazungumze.
Mm.
Kwa kafu haiko huru. Hata Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu, unaona hana makucha kwenye kafu.
Mm.
Yaani hana kauli kubwa. Wenye kauli ni Morocco, yule makamu rais wa kafu yule ambaye ndio mkurugenzi wa fedha kafu na ndio rais wa na ndio mmiliki wa klabu ya nini?
Mm.
Ya Berkane, pamoja na watu wa Misri.
Berkane. Mm.
Wale ndio wenye maamuzi na ndio wanapanga kila kitu kwenye mpira wa taifa hili, kwenye mpira wa Afrika, wa bara hili la Afrika.
Mm. Mm.
Watu wa Morocco na watu wa Misri, hao ndio wanaamua bingwa awe nani msimu huu.
Dokta
Kwa hiyo ndio maana hata swala la Simba kucheza Zanzibar, yani hata tungefanyaje tulikuwa hatuna uwezo wa kubadilisha hilo swala, kwa sababu wenye mpira wao waishaamua bingwa ni RS Berkane na mechi ikachezwa Zanzibar.
Amani.
Na kuthibitisha hilo, wachezaji wenyewe kwenye press conference walisema tulikuwa tunajua tukicheza Benjamin Mkapa tutafungwa, tuna furaha tumecheza hapa, tutacheza Zanzibar tutapata ubingwa.
Mm.
Uongo?
Mm. Sahi, sahi. Kauli ya kamera.
Hii maana yake nini? Wewe ujiulize, mwenyeji wa mchezo anapangiwa sehemu ya kucheza na mgeni. Hiyo power ameitoa wapi? Ndio hii power ya Morocco na viongozi wao kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF, chombo ambacho hakiko huru kama ambavyo tunaaminishwa.
Mm.
Ni chombo ambacho kimemezwa mfukoni na Waarabu, na huo ndio ukweli, na wao ndio wanaamua nani awe bingwa. Hata ile katika mchezo kwa kwenda kucheza draw ya CAF ya group stage, wao wanajua nani anacheza na nani kabla, walishajua, na wao wanajiwekea njia nyepesi ya kufika fainali.
Mm. Walishajua tayari.
Hao ndio Waarabu bwana. Kwa hiyo yote haya dunia imeona juzi tulichodhulumiwa pale Zanzibar.
Dokta, tuna Mm.
Hebu fikiria katika hali ya kawaida ndugu yangu. Refari ameangalia huyu Mamadou Kamara ambaye alikuwa asifiwa na kila mtu Afrika, ni mchezaji hatari.
Mm.
Mbona leo simuoni makeke yake?
Mm.
Amepoteza na Yusufu Kagoma, typical defensive midfielder. Waarabu kila kifurukuta katikati hawapiti. Mpaka mpira unaisha, mpaka Mamadou Kamara anatolewa, alikuwa na pasi 4 tu, complete pass, si accuracy.
Mm.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana dokta.
Akaambiwa bwana, sisi kizingiti chetu ni yule namba 21 Kagoma, katutolee Kagoma.
Eh.
Refari akarudi kipindi cha pili na maelekezo yake kutoka kwa bosi, katutolee Kagoma.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Refari anafika uwanjani, Yusufu Kagoma anachukua mpira, kagusa mpira kabla kumgusa mtu.
Mm.
Refari bila discussion wala kumuonya, atoa kadi nyekundu.
Karibu.
Maamuzi ya maelekezo ya refari. Walipewa maelekezo kwamba Simba lazima anyongwe.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Kwamba hajafikia siku ya kuchukua ubingwa.
Mm.
Mabosi wameamua. Mabosi wa Morocco, mabosi wa CAF. Si unaelewa vizuri lakini.
Mm, nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo hujakaa sawa, Timu ina wachezaji pungufu, wako 9 uwanjani.
Lakini bado
Golikipa wa 10, lakini timu bado inapumuliwa. Pumzi ya moto unapelekewa. Hao majamaa warudisha goli. Wao wakopi.
Dese Mukwala anaweka kambani.
Kaka, set piece ya Jean Charles Ahoua mita 35 nje ya boksi. Mita 35 nje ya boksi. Hao jamaa wana score. Ana score goli. Kaka, wao wakopi. Refa akasema, hili goli kiliruhusu. Hao jamaa wanachukua ubingwa hawa. Wanachukua kwa sababu penalti tumbeba nani kwa penalti?
Penalti zile ni haki ba.
Hamna kumbeba. Dakika 30 Simba tuko pungufu, tunacheza pungufu. Hawajapiga shot on target hata moja Waarabu. Dakika 30 Simba iko pungufu, hawajapiga shot on target hata moja. Timu ya mpira wa miguu klabu ya Simba yatima deki anapambana. Watoto wa Mama Samia wamejituma, wamejitoa, wamejituma.
Hatuna deni.
Si unaelewa vizuri lakini ninachokizungumza mimi. Simba asawazisha goli. Refa amekaa dakika 10 anasikiza wakubwa zake wawasiliane na kwa WhatsApp kwanza. Nakumbuka bosi wao yuko pale juu. Alipokuwa amekaa Motsepe pembeni ya Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Hapa kulia kwake ndo alikuwa amekaa makamu wa rais wa CAF. Mimi nimekaa chini yao pale. Upo. No, jamaa anaangalia tu. Chati. Maelekezo. Wanasema viara.
Yeah.
Lazima sema kitu katikati. Refa anawalazimisha watu wamjiona chochote huko. Mara offside. Upo. Hiyo ndio kafu. Mpira wa Afrika una safari kubwa sana kufika huko. Na ndio maana unaona Waarabu, timu zingine za Waarabu ambazo hazipendelewi na kafu huwa zina hasira sana. Na ndio maana huwa zinafanyaga vurugu sana hadi zinafungiwa kwa sababu matukio kama haya.
Of course.
Sisi wa Tanzania tunashukuru Mungu ni wakarimu sana na ni wapole. Baadhi kwa nchi za Kiarabu pale watu hawatoki uwanjani. Kaka, matukio haya watu hawatoki uwanjani. Watu wanavamia uwanjani pale, utapiga ngapi? Yaani yule refa angepigwa mpaka kazimia pale. Nchi za wenzetu. Sisi wa Tanzania ni wapole sana.
Dokta, umeumia sana kwenye hili.
Brother, nimeumia. Kaka, lingefungwa kwa ubora. Mimi ni mtu wa mpira, ni footballer.
Of course ungekubali.
Nishafungwa mara kibao kwa quality nikakubali. Nishakufungwa mara kibao kwa quality nikakubali. Kwamba it's football, leo tulikuwa tuko bora, tumezidiwa.
Uwanjani.
Kwa hiyo tumefungwa kwa dhuluma. Na hii dhuluma haitomwacha mtu salama. Tunakwenda kujiandaa msimu ujao tutakutana nao tena. Mimi hii clip tunza.
Aha.
Kwa timu zote ambazo zimequalify kuingia klabu bingwa na RS Berkane kaingia.
Tayari klabu bingwa.
Tutakutana naye klabu bingwa. Basi tutalipa. Wao si wana mwamvuli wa kafu. Basi tutalipa. Basi tukikutana na RS Berkane msimu ujao, hiki tutakifanya tutakilipa basi.
Mnakilipa na nini dokta?
Kaka, tutajua tutakapolipa kwa njia gani. Ila tumeweka ahadi hiyo. Na tutajua tu kwa sababu tutakutana nao kwa sababu nao pia wamequalify.
Wapo klabu bingwa
Na timu zote ambazo zimeshaqualify kwenda klabu bingwa na sisi tushazifunga zote.
mpaka hivi sasa.
Mpaka hivi sasa tushazifunga. Kwa hiyo uwezekano Simba kufika nusu finali au finali msimu ujao upo mkubwa sana.
Upo.
Brother, tuombe dua. Mungu atupe umri, atupe kibali cha pumzi, mimi na wewe tushuhudie mashindano ya kafu msimu ujao. Alafu haya nilokuambia utaanza kuyashuhudia. Anasemekana sisi hajatufunga kwa ubora wala kwa quality. Katufunga kwa sababu uwanjani walikuwa 20, sisi 11.
Dokta, tumezungumza sana kwenye engo hiyo. Natumai kilichotokea kimetokea na tukazungumza kwamba msimu unaofuata basi ni wakati wa kufanya mapinduzi kama Watanzania na klabu za soka kutoka Tanzania. Dokta, mashabiki wa Yanga wanalalamika kusema kwamba Simba ni chanzo cha kuchochea vurugu. Inaonyesha klipu mtandaoni mbalimbali kusema kwamba mashabiki wao wamepigwa. Inaonekana klipu kwamba wamefanyiwa vurugu. Hili kwako dokta, wewe unasemaje?
Hakuna shabiki wa Yanga aliyepigwa, ni waongo. Wajua Yanga wameshazoea uongo. Wanatengeneza propaganda. Yule shabiki ambaye amemposti sana alipata ajali, ndio chanzo sahihi cha habari hiki hapa.
Kwamba
Alipata ajali ya pikipiki yeye na mwenzie, ndo akaumia vile.
Juzi. Na wala hakupigwa mashabiki. Kwanza Zanzibar hakuwepo. Na jana amepata huko kwao. Shabiki gani ampige mtu? Yanga ndo wakorofi, mimi washanipiga, kwani uongo?
Ni sahihi.
Clip zipo.
Clip zipo.
Nitakupostia baadaye utaiona Instagram Dr. Mohamed Hamisi. Yanga ndio wakorofi. Nature yao kupiga watu, mimi ushahidi nao. Kama unabisha anatoa ushahidi. Unaona? Hakuna mwana Yanga aliyepigwa hata mmoja. Hawa Yanga watafuta watengeneza uhasama au adui kwa vitu vya kipumbavu. Na nawaonya waache mara moja kina Godi Yanga, kina Kevo, Mwalimu Yanga, Kizinga, wala watu wengine wote wa Yanga waache kupotosha umma kwa kueneza uongo. Na ndio maana unaona Ally Kamwe hajaposti kwa sababu anajua ni uongo. Ally Kamwe akiposti tuna kioski zitamkuta. Walioposti ni mashabiki.
Mashabiki. Of course.
Unafikiri Ally Kamwe mjinga?
Zimeonekana clip zinatembea kuonekana kwamba kinachofanyika hivi sasa kama wananchi Young Africans tusikubali kinachoendelea. Tunaonewa mashabiki kwamba wanaonyesha wamepigwa uwanjani, wametolewa uwanjani. Ndio maana nikakuuliza Dokta kwa upande wako.
Mimi ni mtu ambaye nishahudhuria mechi za Yanga. Mimi ni mtu ambaye wakinionaga wanajua nimepeleka si uchawi Yanga ifungwe. Unaweza? Ni mtu ambaye wakinionaga uwanjani wanajua nimepeleka mabomu Yanga isishinde. Na ndio maana mechi ya Yanga na MC Alger nilikuwepo, mechi imeisha wakaja kunipiga sira zao kwamba mimi ndo nimepeleka bomu wasipate matokeo.
Ulikuwepo?
Yanga ndio wanaongoza kupiga watu viwanjani. Uliza hata waandishi wa habari wengi wamepigwa na viongozi wa Yanga, wamepigwa na bodyguard wa Yanga. Uliza. Kuna waandishi wa habari wamevunjiwa mpaka kamera zao, mic zao kwenye mechi za Yanga. Uliza waandishi wa habari wenzio. Kwa hiyo tunaweza hii hapa ni propaganda, na nawaambia waiache mara moja sababu haina afya kwenye mpira wetu Tanzania. Wasitengeneze chuki na uadui. Hafu hao ambao wanatengeneza hizi clips za uongo ni kizazi cha 2000 Gen Z. Usimba na Yanga hawezi ukafa leo.
Upo.
Wewe Kevoa juzi tu mshamba mshamba kutoka hapa Moshi si wapi? Hapo si Manyara au si Moshi hapo. Huwezi kuja kuharibu huu Simba na Yanga na wenzio wote hao washamba washamba wenzio ambao wamevamia jiji.
Simba na Yanga.
Hamwezi kuleta huu Simba na Yanga mkauharibu. Huu upo miaka 80. Mimi nimeukuta. Babu zetu wameukuta Simba na Yanga. Ni urithi wetu. Utani wa Simba na Yanga upo, ni jadi ya Tanzania. Hivi vilabu ni urithi wa Tanzania. Ndio taswira ya mpira wa miguu wa nchi hii. Mimi siungi mkono swala la shabiki kupigwa uwanjani. Siungi mkono. Awe shabiki wa Namungo, awe shabiki wa Azam, au wa JKT, shabiki mwenye jezi yake ameenda uwanjani kupigwa, mimi siwezi kuunga mkono.
Of course.
Unaelewa? Ni mmoja wa watu ambao nakemeaga sana watu fanye kupigwa uwanjani. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa tukio.
Uwanjani. Of course.
Lakini kwa hicho kutokea jana sio kweli, hao ni waongo. Wanapotosha umma. Kwa waache mara moja, watafute shughuli za kufanya, sio hizi, kwa sababu hizi hazina mshahara.
Dokta, tumezungumza mengi sana kwa upande wa Simba, kuna namna ambavyo kombe la shirikisho limeota mbawa, lakini tumezungumza mengi pia kwa Young Africans, msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe kwa kile ambacho amekiongea, tumediscuss sana mengi. Tumalizie kwa hili, baada ya Simba sasa kurudi Dar es Salaam, kituo kinachofuata ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars. Mechi za Singida zimekuwa ni ngumu sana. Dokta, ubingwa, mbio za ubingwa, basi ni lazima umfunge Singida. Kwanza tuizungumzie mechi yenyewe.
Ni mechi ngumu, sio nyepesi, kuzingatia Simba ametoka kwenye mechi ambayo ilikuwa na intensity kubwa. Mechi ya kutumia nguvu, akili, maarifa, unaelewa vizuri? Mechi ambayo ilikuwa inapelekea energy, unajua nguvu kubwa imetumika kwenye ile mechi ya finali kutokana na aina ya tournament, manake finali, lakini kutokana na aina mpinzani, unazungumzia RS Berkane, wachezaji wamechoka, wana ile mental fatigue, wana body fatigue, wana ile physical fatigue. Baada ya siku moja, mara wameingia jana, wanashinda leo, kesho ni mechi.
Of course. Kesho mechi.
Ni hali ya hatari sana, hasa kwenye kulinda afya za wachezaji, sio afya kabisa. Lakini kwa sababu ni mpira wao ndo wameamua tutafanyaje, lazima tukubali.
Of course.
Kesho tutakwenda KMC, Simba dhidi ya Singida Black Stars, lakini sio mechi nyepesi kwa sababu wachezaji wengi wamechoka. Mwalimu anahitaji kufanya rotation ya maana, ukizingatia Singida Black Stars wana kikosi kizuri na wanapokutana na Simba wanakamia game kweli kweli, na bonus ambao wamepewa milioni 200 wakifunga Simba ni hela nyingi sana.
Of course. Wamewekewa mzigo mezani Dokta, kwa taarifa ambazo upo nazo ni kwamba Singida
Kwa taarifa ambazo ninazo za Cuba, Singida amewekewa milioni 200 mezani ili aifunge Simba kesho. Kwa hiyo kwa hela hiyo maana yake wako tayari kufia uwanjani ili waweze kupata alama tatu. Ukizingatia Simba anahitaji kuwa na consistency, maana yake kuendeleza kupata matokeo mazuri ili walau ajiweke kwenye nafasi nzuri ya kwenye mbio za ubingwa.
Kwenye kujiweka mbio sahihi za ubingwa. Of course.
Kesho lazima apate alama tatu. Kudrop alama tatu maana yake kumpa nafasi Yanga kuchukua ubingwa kilaini. Michezo minne ambayo imebakia kwa Simba ni michezo ya jasho na damu ambayo anatakiwa apigane kufa na kupona. Tumekosa kombe la shirikisho barani Afrika, tunataka tupate ligi kuu, tupate na FA. Ili midomo ya wapinzani sasa tuitafune, tuifute kabisa na wao hawana cha kuongea. Kwa sababu kama tumekosa ligi ya bingwa ambayo tulitamani tuwatese wa Yanga miaka mzima hawaongei, basi tukachukua ligi kuu ili midomo yao tuishone kwa nyuzi za uzi ili wasiwe na sehemu yote ya kuzungumza chochote. Understand?
Of course.
Focus yetu kuchukua ubingwa na inshallah tutachukua ubingwa kwa Mungu.
Ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara au Singida mnarudi nao kwenda nao Tanzanite kwa raha, Doctor?
Tunakwenda Tanzania kwa raha Babati Manyara kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho CRDB Federation Cup kuangalia nafasi ya kucheza finali msimu huu. Bila shaka tutawafunga huko mwenda wetu. Tutawafunga hapa kwa KMC na kwa tutawafunga, na msimu huu tutakuwa na dabi nyingine mbili ambazo zimebakia, dabi ya ligi kuu na dabi ya FA.
Tunaweza tukashuhudia dabi mbili kama hivyo unavyozungumzia.
Na hizo dabi zote Yanga atakalia kijiti zote.
Zote.
Tena kijiti chenyewe kijiti kikavu, yani atakalia kweli kweli.
Au sio? Bwana Dokta, malizia neno kwa viongozi, mashabiki, wachezaji kwa ujumla, tufunge mjadala.
Nataka kuwatia moyo viongozi wetu wa klabu ya Simba. Wamefanya kazi kubwa sana msimu huu. Msimu wa 2024-25 is a season to remember. Ni msimu wa kukumbukwa kwa viongozi wa klabu ya Simba. Kwa umoja wao, kwa ushirikiano wao, maarifa yao, weledi, muda wamewekeza kusaidia Simba kufika hapa ilipo. Imefika fainali ya CAF, kombe la shirikisho bara la Afrika, ipo nafasi ya pili ligi kuu, na nafasi kubwa kuchukua ubingwa. Viongozi wetu msirudi nyuma. Sisi mashabiki wa klabu ya Simba hatuna deni na nyinyi hata kidogo. Mpaka hapa mlipofika hatuna deni. Mmepambana usiku na mchana kuhakikisha Simba inafanya vizuri, na ilikuwa ndoto zenu kuchukua ubingwa, lakini isivyo bahati, kwa sababu mwenye mamlaka amesema bingwa fulani, tumekosa ubingwa. Kwa hiyo viongozi wetu msife moyo, endeleeni kuisimamia timu. Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, endelea kuisimamia timu kwa moyo wako huo huo, endelea kusupport klabu ya Simba, sajili wachezaji wazuri, toa mishahara vizuri, weka bonus na mazingira mepesi ili timu iweze kufanya vizuri zaidi na zaidi. CEO wetu Zubeda Hassan Sakuru, endelea kupambana na wanadada, endelea kuonesha njia wanawake wenzio kwa tasnia ya mpira wa miguu kwamba wanawake mnaweza. Tumeona utendaji wako wa kazi uliotukuka. Mwenyekiti wetu Mangungu, respect sana, appreciate kubwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na watu wote ambao walifanikiwa. Semaji la CAF, tumeona jitihada zako, mobilization ya mashabiki na wanachama, kampeni mbalimbali kuelekea kimataifa umezifanya. Mwenyezi Mungu ametupa hiki ambacho tumeweza kukipata, tuseme amen. Kikubwa mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama, tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Hatuna deni na wachezaji. Mashabiki wa klabu ya Simba hatuna deni na wachezaji hata kidogo. Walichokifanya ni bonus. Kufika fainali kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Tunawapa moyo, tunawapongeza, endeleeni hivyo hivyo, pambaneni ligi kuu, mchukue kombe la ligi kuu, mchukue FA, tukutane msimu ujao inshallah. Tuna imani tutarudi tukiwa strong zaidi.
Bana Dokta, tumezungumza mengi sana mimi na wewe. Shukrani sana, tutakutana KMC Stadium.
Yes.